Baba yangu na Mungu wangu mtakatifu, katika jina la Yesu ninakushukuru Baba mwema. Ninakushukuru kwa kututegemeza usiku mzima tulivyokuwa tumepumzika. Asante kwa jeshi lako la malaika watakatifu ambalo halikutuacha peke yetu Baba tulivyokuwa tumejipumzisha. Wewe hukulala, hukusinzia, wala hukuacha mguu wetu uweze kusogezwa, lakini umetufadhili kwa namna ya kipekee mno Bwana. Tunasema asante kwa ajili ya neema hii. Na ninanyenyekea mikononi mwako nikiomba ututakase kwa damu yako Kristo tunaposogea madhabahuni pako kwenda tena kusikia neno lako la kinabii asubuhi ya leo. Roho Mtakatifu, ninaomba utusemeshe na kutufunulia akili zetu tuweze kuelewa na maandiko katika jina la Yesu. Amen. Mpendwa mwana Mungu, asubuhi ya leo ninataka niseme kidogo sana kwa habari ya umuhimu wa maombi. Nataka niseme kwa ufupi sana kwa habari ya umuhimu wa maombi. Nataka nikuonyeshe kwa sehemu ndogo tu kama sehemu ya package nzuri Jumatatu ya leo tunapoenda kutembea pamoja katika kumtumikia Mungu, nikueleze tu kidogo umuhimu wa maombi. Wa kitabu cha Luka sura 18 mstari wa kwanza, Bwana Yesu anajaribu kututia moyo akisema, imetupasa kumuomba Mungu Baba siku zote pasipo kukata tamaa. Imetupasa kumuomba Mungu siku zote pasipo kukata tamaa. Bwana Yesu kwa namna ya kipekee mno katika vitabu vya Injili, yeye mwenyewe ameonyesha kwa dhamira ya dhati kabisa jinsi maombi yalivyo ya muhimu. Ameeleza sana. Wasomaji wa Biblia wanajua kwenye kile kitabu cha Mathayo sura 6 ameeleza vizuri sana Bwana Yesu kwa habari ya maombi. Anaeleza kwa habari ya utoaji, kufunga pamoja kuomba. Kwa hiyo uliye msomaji unaweza ukaelewa ni kwa kiwango gani Bwana Yesu alisisitiza kwa habari ya uombaji. Na mimi nataka nikueleze tu kidogo. Moja ya umuhimu wa maombi ni kwamba maombi ni namna pekee ya utendaji kazi wa Mungu hapa duniani. Kama ambavyo Mungu ametoa namna ya watu kufikiwa na wokovu kwa njia ya kuwafikishia Injili, ndivyo ilivyo lazima watu wahubiriwe Injili. Ndivyo ambavyo Mungu ameweka namna ya kipekee ya utendaji kazi wake juu ya uso wa dunia na kukutana na mahitaji ya watoto wake kupitia kwenye maombi. Si ajabu Yesu katika Mathayo 7 mstari wa 7 akasema, ombeni nanyi mtapewa. Ombeni nanyi mtapewa. Mtume Yakobo akiwa amefunuliwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu anasema kwenye ile sura ya 4 mstari wa 2, anasema hamna kitu kwa kuwa hamuombi. Kama kuna kitu ambacho nimekuwa nikipambana nacho sana kwenye maisha yangu ya huduma, nimetamani sana kuliona kanisa likichangamka kwenye huduma ya uombaji. Unaweza ukanihukumu, lakini ninaweza nikakwambia kuna mgawanyiko wa madhehebu yetu. Kuna madhehebu yanaitwa madhehebu ya Kiinjili, kuna madhehebu yanaitwa madhehebu ya Kipentekoste. Ninaweza nikakueleza ukweli, sio madhehebu ya Kiinjili wala sio madhehebu ya Kipentekoste. Yote unaweza ukaona shida ya maombi kwenye kanisa. Na ndio maana moyoni mwangu nimekuwa nikitamani sana kuona kanisa linakuwa na uamsho wa maombi. Nimetamani sana kwa kweli. Nimetamani kuona kanisa tutoke kwenye ubabaishaji wa huduma zetu, kwa kuwa watu wa kupapasa papasa kwenye makanisa, hatujataka kuzama kwenye maombi. Mimi hili limekuwa ni ombi langu kubwa sana, na Mungu kwa kweli atusaidie. Lakini hapa Biblia inaonyesha namna ambavyo maombi ni namna pekee. Mistari hii inathibitisha kwamba Mungu anatenda kazi kwa njia ya maombi, na kwamba kama mtu haombi asitegemee kuona mkono wa Mungu juu yake. Leo ni siku yetu ya pili ya mwezi huu wa 5. Mwana wa Mungu, ninakusihi katika jina la Yesu, jibidiishe katika kuomba.
Jibidiishe katika kuomba, utamuona Bwana. Jibidiishe katika kuomba, utauona mkono wa Bwana. Hutaki kuomba kwenye nyumba yako, hutaki kuomba kwenye ndoa yako, hutaki kuomba kwenye kazi za mikono yako, usitegemee muujiza wa Mungu hapo. Kwenye maombi yetu tuliomaliza jana, tulijifunza kwamba Mungu tunayemtumikia, huyo Roho Mtakatifu aliyoko ndani yetu, ndiye anayetenda miujiza. Na mimi ninataka nikupe siri mpendwa, miujiza hii inatokea katikati ya watu ambao wamezama kwenye mahusiano na Mungu na ambao wamejitoa katika kumtafuta Mungu. Wakati tunaweka agano mwezi wa kwanza tarehe 1, na katika maombi yetu ya kumaliza mwaka uliopita tuliweka agano kwamba tutaenda kumtumikia Mungu katika mwaka huu, na moja eneo ambalo tuliweka agano ni kuhakikisha kwamba tunamtafuta Mungu au tunamtumikia Mungu kwenye huduma ya uombaji. Ndugu, usipokubali kuomba utabaki ukilia na matatizo yako kila siku. Ni kweli, ni kweli kabisa. Unaweza ukatushirikisha tukaomba, lakini wewe mwenyewe kama hutaki pia kuchukua hatua ya kuomba na kumtumikia Mungu kwa uaminifu, usitegemee kuona miujiza. Hatutaona mabadiliko ndani yetu, hatutaona mabadiliko ndani ya kanisa, hatutaona mabadiliko kwenye taifa, hatutaona mabadiliko kwenye familia, hatutaona mabadiliko kwa mtu mmoja mmoja kama watu hatutakubali kuomba. Nikusihi sana mpendwa mwana wa Mungu katika jina la Yesu, hebu beba hatua ya dhati kabisa kuhakikisha unamtafuta Mungu kwenye huduma ya uombaji. Umuhimu wa pili, Mungu wakati wowote alifanya kazi kwa maombi. Wakati wote. Wasomaji wa Biblia wanajua jinsi ambavyo katika historia ya uwepo wa kanisa la Mungu, Mungu amekuwa akitenda kazi na waombaji. Wakati wowote Mungu alipotaka kufanya hatua yoyote ya uelekeo fulani kwenye uso wa dunia, aliinua mtu mmoja mwombaji. Labda Mungu atatupa neema, tutajifunza baadhi ya waombaji, ambayo imekuwa ni tamaa yangu kwamba pia na sisi kanisa la leo tuwaone waombaji wa kariba ile. Unajua iko siri ambayo imejificha sana ya Mungu kutenda kazi na wanadamu. Mungu aliinua waombaji. Aliwainua Ibrahimu, aliwainua kina Isaka, aliwainua kina Yakobo, aliwainua kina Musa, aliwainua kina Samueli, kina Daudi, kina Elia, kina Danieli. Aliwainua Bwana Yesu, mtoto wake, mwana wake pekee. Aliwainua kina Paulo, na leo amekuinua wewe na mimi ili tuweze kuivusha nchi tuliyopo. Aweze kutusaidia kuzivusha familia zetu, aweze kuzivusha makanisa yetu kutoka eneo moja kwenda eneo jingine. Aweze kutusaidia kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine, ili tuweze kuivusha nyumba zetu kutoka hatua moja kwenda uelekeo mwingine. Lazima tukubali ndugu kukaa magotini. Nafikiri, sijui kama unaweza ukawa unanielewa sana, au sijui kama naweza nikawa ninatafakari labda peke yangu, lakini ninatamani ufikiri pamoja nami kwamba Mungu aliyeinua watumishi wake waombaji kwenye majira na nyakati za zamani, inawezekana kwamba labda atakuwa amenyamaza juu ya dunia leo, atakuwa amenyamaza juu ya mazingira yetu. Wako wapi waombaji wenye kutikisa kwenye mitaa, wenye kutikisa kwenye vitongoji, wenye kutikisa kwenye vijiji, wenye kutikisa kwenye kata, kwenye tarafa, kwenye wilaya, kwenye mikoa, kwenye kaunti zetu, kwenye nchi zetu? Yuko wapi huyo Mungu? Huyo Mungu amefia wapi? Unaweza ukafikiri pamoja nami jambo hilo? Unaweza ukafikiri, mpendwa mwana wa Mungu? Ukifikiri pamoja nami, utarudi kwenye msingi kwamba tunahitaji kukua katika huduma ya uombaji kama kanisa. Tunahitaji kukua kama mtu mmoja mmoja, tunahitaji kukua kama kanisa. Baba, katika jina la Yesu, leo ikiwa ni siku ya pili ya mwezi wa 5, tunatamani kukua katika huduma ya uombaji. Mimi ni mmoja wa watoto wako ambaye ninatamani kukua kwenye huduma hii. Roho Mtakatifu, ninaomba utusaidie. Roho Mtakatifu, ninaomba ututie nguvu. Roho Mtakatifu, ninaomba utuwezeshe.
Katika jina la Yesu Kristo, ninaibariki Jumatatu ya leo. Ninalibariki juma hili. Ninabariki mapito yetu. Ninabariki kila kuingia na kutoka kwetu. Baba, ninaomba ukainue shauku ya uombaji tena ndani ya watoto wako hawa. Baba, tukaweze kuomba kwa bidii katika wiki hii. Unawapenda wale wakupendao na wale wakutafutao kwa bidii, Bwana watakuona. Roho Mtakatifu, ninaomba tusaidie katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Amen. Penda mwana Mungu, nikutakia baraka za Mungu Jumatatu ya leo. Mimi ni mtumwa wa Kristo usiyekuwa na faida Shegiru. Mungu wangu aliye hai akubariki. 0758443873. Mungu akubariki sana.
Usipofanya hivyo Bwana anakuja kutoa.